Ni Front Page Recap. Sauti ya Wanyonge, gazeti wa Machinga limeandika Samia avunja ukimya katiba mpya. Soma ukurasa wa 3. Serikali kuanzisha ajira kwa vijana kupitia mradi uchimbaji visima vya umwagiliaji nchini. Kingoba ashauri uhuru wa maoni kwenda na wajibu. Mahakama ya mgomea Lissu akosa nafasi kuwasilisha ushahidi mpya kesi ya uhaini. Na serikali ya waaga vijana 531 wanaokwenda kufanya kazi nje ya nchi. Gazeti Uhuru limeandika kibano mbioni waagizaji mafuta ya kula nje ya nchi. Zaidi ukurasa wa 2. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi wa vyama vya siasa Ikulu Dar es Salaam. Binti adaiwa kumuua mama mzazi kisa birthday party. Mikopo kausha damu kwa wakulima kubaki historia. Rais Dr. Mwinyi asisitiza ushirikiano SMT na SMZ. Serikali yaanza msako mkali wanafunzi wasioripoti shuleni. Mashujaa walivyoilinda Tanzania ni funzo kwa kizazi cha sasa. Na serikali yatangaza neema kwa wataalamu wa logistic. Halotel Tanzania wanakutakia maisha mepesi na wako na habari njema kabisa kwako wewe mfanya biashara. Unaponunua lipa namba kutoka Halotel, basi unaweza kupata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa, na pia unapata stika bure. Lakini ukinunua bando la shilingi 2100 kupitia menu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli utapata GB moja itakayotumika ndani ya siku 10, na ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 basi utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Mwananchi Tanzania limeandika Lissu aibwaga Jamhuri kortini. Habari ukurasa wa 3. Uchaguzi wa ndani urais 2030 vyakoleza mnyukano CCM. Habari ukurasa wa 4. Makato kikwazo malipo mtandaoni. Ripoti yaonya athari za plastiki kwa wanawake, watoto na katazo biashara ya mapanga barabarani mfupa mgumu. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika Samia asema tutaendeleza maridhiano. Habari ukurasa wa 2. Uwekezaji trilioni 1.6 sekta ya kilimo walipa bilioni 501 kutumika mageuzi uzalishaji mafuta ya kula. Ununuzi wa umma kidigiti washika kasi zaidi ukurasa wa 3. Miundombinu kuimarishwa kukuza uchumi ukurasa wa 8. Binti adaiwa kumuua mama yake kisa birthday ukurasa wa 20. Mtoto Mtanzania aenda Urusi kujifunza nyuklia. Na TANROADS yakemea dereva kupigwa watatu mbaroni. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika katiba mpya haikwepeki. Habari ukurasa wa 2. Bajaji za tikisa daladala, pato la bosi la shuka. Zaidi ni katika ukurasa wa 5. Daktari asema chapati zinazokaangwa kwa godoro ni hatari kwa afya. Kesi ya polisi aliyefukuzwa kazi kuanza upya. Mapya yaibuka, mwalimu aliyeuawa akizuia mifugo kuingizwa shamba la shule. Na mahakama ya rufani yampa Lissu ushindi. Kazi ni kipaumbele chetu. Gazeti Mtanzania Leo limeandika TADB yaweka vipaumbele vya kimkakati dira 2050, na kuna habari picha ikimuonesha mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB Frank Nyabudenge akizungumza na waandishi wa habari jana jijini Dodoma. Ujumbe IMF waipongeza TRA. Serengeti versus Masai Mara vita mpya ya miundombinu kuvutia watalii, na mtoto wa miaka 16 Pwani amuua mama yake. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Wana viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, sandals za kike na za kiume, simporaba, vibajaji pamoja na yebo yebo. Wanauza kwa jumla na rejareja, bei zao ni nafuu sana. Namba zao ni 0685 15 83 86. Gazeti huru la kila siku Majira limeandika Rais Samia athibitisha nia ya kweli ya maridhiano. Zaidi ukurasa wa 4. Katambi akerwa BOQ kukosekana kwenye miradi. Wanne watiwa mbaroni kwa tuhuma mauaji ya mwalimu. Serikali yazindua awamu mpya ya WISE. PPAA yatoa maelekezo kwa wazabuni matumizi ya NeST. MSD kinara matumizi ya mfumo wa NeST, ukurasa wa 4. Trump aapa kuipiga vikali Iran, ukurasa wa 19. Na madhara ya utumiaji wa chumvi mbichi pamoja na chumvi ya mezani. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwana Spoti lina habari picha ya kocha mpya wa Wananchi akiwa anauliza mnataka mfumo upi? Kuna 451, kuna 442 na 433, pale ambapo Agosti 12 ngao ya jamii itahusisha Wananchi dhidi ya Mnyama. Kagame leo ni Jamus dhidi ya Mogadishu City 2 kamili usiku. Ushindi muhimu Simba vs Singida. Soa tishio Nation aanza mikwala. TFF yaja na rungu la kukata point, ukurasa wa 14. Na Mbappe amkaribisha Zinedine Zidane Ufaransa. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz. No.